Kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru Puma Energy Tanzania kwa kutusapoti mitungi ya gesi kwa ajili ya kina mama wetu, na hii wanaendeleza kampeni ya Mheshimiwa Rais ya kutumia nishati safi ya kupikia kwa kina mama. Mheshimiwa Rais mwenyewe matarajio yake anatamani wanawake wote wa Kitanzania waache kutumia nishati ambayo sio safi na kuhamia kwenye nishati ambayo ni safi. Kwa hiki kilichofanywa leo na Puma hapa ni kuendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais jambo hili la nishati safi, na mimi kama mkuu wa wilaya ya Kigamboni niendelee kuwashukuru Puma kwa namna ambavyo wamekuwa wakihakikisha jambo hili la nishati safi linaweza kuwafikia wananchi wote. Mitungi hii 200 tutaenda kuwafikia wakina mama wote. Kwanza kabisa wale ambao wanafanya shughuli ya baba na mama lishe, wale ndio wahusika wakuu, lakini kwenye baadhi ya majumba yetu tumeenda tutawafikishia, tumekuwa tukifanya hivyo na tunaendelea, haitoishia hapa mpaka kuhakikisha kwamba kila mama ama kila mwanamke ana uwezo wa kutumia nishati safi kwenye nyumba yake. Wito wangu niendelee kuziomba taasisi zingine kuendelea kusupport serikali hizi za wilaya popote kule, ama katika serikali yetu ya Kigamboni kama ambavyo wamefanya Puma. Tunatambua Puma ndio kwanza wanaingia katika hii biashara, lakini wameonesha kuwiwa ama kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na kutuwezesha sisi majiko haya ili kuwafikia wakina mama. Kwa hiyo niwaombe na sekta zingine ambazo zinaweza kushirikiana na sisi kufanya jambo hili kama lililofanyika na Puma.
Mnafahamu sisi kama wadau wakubwa wa nishati tuko hapa pia katika kumpongeza lakini kumsupport Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha Watanzania na dunia kwa ujumla kutumia nishati safi ya kupikia na kuondokana na matumizi ya mkaa na chokaa ambayo yana athari kubwa katika afya na katika afya na pia kiuchumi. Lakini vile vile katika kituo chetu hichi cha Dege tutakuwa tuna convenience store, yani mini supermarket ambaye tutakuwa tunahudumia wateja wetu kwa quick service, vitu wanavyohitaji vya haraka vya nyumbani. Lakini vile vile tutakuwa tuna eneo la kufanya service ya magari na lubrication ya magari, lakini tutaleta ATM machine ili tusogeze hii huduma ya kibenki kwa wateja hapa Dege. Mimi nashukuru sana, tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwa wilaya, kutoka kwa uongozi wa wilaya, lakini vile vile tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwa viongozi wa mtaa, ili na ndo kama unavyoona leo tumefungua kituo chetu. Unajua, katika kuhamasisha wananchi kubwa kabisa ni kutoa elimu. Na sisi kama wadau wa hii nishati, na katika kuhamasisha na kutoa elimu, tunajitahidi sana kutoa elimu. Tunafanya seminars, tunakwenda kwenye mikutano kadhaa kwenda kutoa elimu kwa wananchi na kuwahamasisha kuondokana na matumizi ya nishati chafu, wahamie kwenye nishati safi ambayo kiuchumi pia inawasaidia bado, ila japo bado watu hawana mwamko huo, lakini kiuchumi kuna kusave kwa kutumia gesi kuliko kutumia mkaa ama kuni. Lakini vile vile katika nishati safi kuna afya, kuna issue ya afya hapa. Maanake hata unavyoongelea kiuchumi, uchumi unakuja pia kwenye afya, kwa sababu iwapo mtu ataendelea kutumia mkaa, afya yake itadorora na atahitajika kutumia fedha nyingi sana kwenda kujitibia ili akae vizuri, si ndio? Unaona hivyo. Lakini akitumia nishati safi, hili kitu halitakuwepo. Lakini pia haraka, unajua uchumi wetu huu, kukua kwa uchumi pia kunaendana pia na vitu vifanyike kwa haraka. Sasa unapokuwa na mkaa, unapotumia mkaa katika kupikia, inabidi ufike nyumbani, uwashe mkaa, utafute kerosene, mafuta ya taa nini, inakuwa pia ni gharama na muda. Lakini ukitumia gesi, unakwenda tu unatumia kibiriti chako, unawasha gesi, unaanza kupika au unafanya mambo mengine. Kwa hiyo mimi na imani Watanzania wanaonisikia wataendelea kuhamasika na wataendelea kuondokana na matumizi ya mkaa na kuni na kuhamia kwenye nishati safi na salama.